Tukue tu honest. Hakuna venye tunaweza kuwa tunatukanwa conmen, MC tawezi, and then you want us to come to your platform and help you kuchanga. Tukue tu honest. We cannot do that. Na kama Githaiga hakuji kuchanga, Mwiti asipokuja kuchanga, Chris asipokuja kuchanga, wacheni kusema mlima haichangi. Today they have totally ethnically profiled us. Wamesema sisi hata tunanga kitu. Wamesema hao ndio wako na madaktari na nini na nini na nini. Sisi Wakikuyu tumeenda kufanya umalaya hiyo majuu. Wamesema tumetukana Wakisii. Wamesema tumetukana Waluhya with no evidence. They wanted to try to mobilize their people against us, which is totally wrong, which can never be and will never be. Na hiyo ndio inawauma. Na mimi nimesema my difference with Kapunye is my difference with Kapunye. Huyo nitakanyaga mpaka mbinguni, tukikutana nitakanyaga. Lakini mimi hata bwanangu ako hapa kwa kitanda ndio unagonga kofi na ni Mjaluo, na ni Mjaluo. Huwezi kuja kusema ati mimi sipendi Wajaluo. That is wrong. Na msilete profile, na pia wakileta profile
Pia mimi Kolo nataka kukugonganga hivyo. Nataka kukugonga makofi kwa kitanda hivyo Kolo. Niseme ndio mjaluo wangu. Anyway, hii mambo ya ukabila sasa imetokea wapi? Sasa mambo ya Wakikuyu, Wajaluo, wa nini imetokea wapi hii TikTok? Unajua mnakonga na wazimu. Unajua nyinyi Diana Rose akona akili mbaya. Nyinyi mnadhani ati ako funny at her age. Kwa hiyo miaka yake anakuja anasema mambo ya Wajaluo na Wakikuyu. Yaani hata aogopi hata.
Kapunye ni kasheito. Wacheni kwanza niwaambie, wacheni kwanza kwa kwanza ni address kwanza. Kwanza ni address alafu nikanyange. Wewe, let me address Wajaluo, wacha kwanza ni address na niongeleshe Wajaluo. Tafadhali, mukisikia Githaiga ako na differences na Diana, do not take Githaiga has differences with you. And that is what Diana has been selling and that is the narrative. Mimi nasemanga na sifichangi, Githaiga na Diana Rose ni maji na mafuta. Sisi hatuwezi onana uno kwa uno. Malisafi hata sijui ni nini. Malisafi ni kama ka Benten ka Diana, yeye anafuata tu mambo ya Diana. Me I know the etiquette. Najua ni nani, najua Diana and she is very mad and of course she is mad of course because of yesterday Kioi's issue. Na Kioi na nani Peter Prince Mwiti amesema vizuri sana ya kwamba actually most of us looked to support Kioi not because he's right but because Diana was behind it and we felt like Diana should not because Diana always wants to destroy. Mimi sina maneno tamu kwa huyu mama. Huyu mama nimekuwa hapa TikTok. There is nothing positive that she has ever done. First and foremost, she's the one who came here na anapendanga kurudia sana and told us one King Roso is a
And by the way, Malisafi, let me remind you something as a lawyer. Malisafi Kadot, that is a criminal offense. You cannot define people through ethnicity. That is a criminal offense that you are doing here. Unatenganisha watu. Unasikia Malisafi, huwezi shinda ukisema ati Wajaluo Wakikuyu wakukuja na Wajaluo wakukuja. Unasikia? Wewe taja individual, hakuna Wakikuyu walitoka penye walitoka wakakuja na Mwiti. Hakuna Wakikuyu penye walitoka penye walitoka wakatoka wako na nani? Wako na Githaiga. Hakuna Wakikuyu penye wametoka penye wametoka wako na MC Chris. Hakuna. Those are individual people. Huwezi sema Wakikuyu. Hata Wakikuyu wakipata shida sisi Wajaluo tutakuja. That is so wrong. Mbona behave hivyo Malisafi?
Mwiti, Mwiti, mi nilisema hivyo.
Yeah, umesema hivyo, na umerepeat mara 20 the same thing kwa my lives mob.
Ulisikia? Bring the record, nilisema hivyo.
You have been repeating the same thing. That is so wrong.
Bring the record.
That is so evil of you, Malisafi.
Malisafi tulisema mara mingi Wakikuyu
Fine.
Mali
wakipata shida
Wait, this is what I
safi.
tutaenda, si ulisema?
want to say. Wait, this is what I want to say, guys.
Mali safi, you're
Nasema wacheze kwa mlango
Ah,
speaking both sides of
yao.
wacheni niongee.
your mouth. Kenye umetoka kusema na kenye unasema saizi ni two different things.
Wacheni niongee. Mimi I think mimi this drama yote mi I think mi nimeleta. And let me tell you, me I'm not afraid of anyone. I will repeat what I'm saying, guys. This is what I want saying. This chenye nasema ni hivi, guys, when mtu anataka usaidizi, let us bring the way we vile tunakuja kwa kwenu together.
Malisafi, you are moderator in all these platforms. Utablock watu dunia mzima, Diana Rose. Ai bana. Sawa basi. Muni mi hata I'm married to a Kikuyu. I have no business with Luos. If you guys think you carry oxygen tank for me, so be it. Nikikufa nimeshakufa. Mkichanga 10 million, none of my business. Mkichanga one bob, none of my business. Me when I'm dead, I'm dead. Mupende mchange 10 trillion, none haitawahi nisaidia. Mkose kuchanga haitawahi nisaidia. In fact, ile kitu tunahesabu ni kitu nimepewa sahi. Haitawahi nisaidia. So whether Luos will contribute when I'm dead, so be it. Whether they will not, I will not resurrect. Lakini the truth is, wachaneni kutaja HIV status ya mtu.
Na ukichukia Githaiga, chukia Githaiga kama Diana Rose Kapunye, mimi ndo nachukia Githaiga mimi. Understandable na tunaelewa. You don't mobilize Luos. Sasa tribalism imetoka wapi? Because people did not support Nyamlori. Kwani mtu anataka tuchange everything? Tuchange mpaka fedha za kupeleka familia matanga? Hiyo cards bado mnacheza hapa, we are very smart. This year we are very smart. Cheza hizo cards hapo.
Kolo, mambo.
Unataka aje? Poa.
Mi nataka kutusi Geoffrey na Diana Rose. Taniruhusu?
Enda watusi kwa platform yako. Sawa sawa. Let us be very genuine people. Mimi nasimamanga na ukweli kama ni kweli ni kweli. The same way I called Peter Kioi akitusi Recho na tukaelewana Kioi na ikaisha. It is the same way naambia Diana Rose, Diana Rose wacha. Wacha kutusi Githaiga, wacha kumobilize Wajaluo kuchukia Githaiga. Wacha kumobilize Wajaluo kuchukia Peter Kioi. Kama Peter ni mbaya ali apologize, ameshikwa bla bla. And then court. Go to court. Mimi guys, mimi sina maisha, nyinyi mnichambe. Me, I will stand with the truth. Sit, I will never be lenient on anybody. You guys are attacking Githaiga Rose for no, Githaiga for no reason. Julia, kama uelewani na kama Don the King ako hapa.
Kolo,
Kama sielewani na Don the King. Si mimi ndo nafaa nikuwe na issue na yeye. Naweza mobilize Wakikuyu wamchukie.
Kolo,
Does it work like that?
the problem ni sisi tuna massage hawa Wajaluo wenzetu. We are supposed to tell them the truth, but sometimes I think we're playing double standard. Someone like Diana Rose is a moderator in your account. Yeye anamute watu.
She's not a moderator here. Nimekutoa mimi Diana Rose, mimi Collins Omori nimekutoa moderator.
No. So
Because she has a tendency, listen to what he does, she does.
stay by your
Anakuja live, comment section wanamtusi, niweke moderator, niweke moderator, ana block karibu watu 200. Yesterday hakuna mtu nimeblock kwa hii TikTok. We unblocked everybody.
This has been her character hata kwa live ya Malisafi. You see, tribalism is a no. We shouldn't tolerate tribalism. We should all learn to coexist with one another. Unaelewa?
Okay, it doesn't matter.
Ile story ilikuwa ni
Don the King, it doesn't matter. Maneno ya HIV ya Githaiga imeingilia wapi kwa hiyo conversation yao?
No, we are all fighting stigmatization already ilikuwa ishaisha. Githaiga alijitokeza wazi akasema he's HIV positive.
Yes.
Mtu yote mwenye sahi anataka kuambia Githaiga ako HIV ana waste two time because alijikubali, unaelewa? Mtu yote anaweza kuwa HIV positive, wewe ama mimi. Hii ni kama ajali unaweza pata anytime, unaona? So hii story hata ya Diana Rose Kolo, the problem is mtu kama Malisafi ni rafiki ya Diana Rose na hataki kuambia Diana Rose ukweli. Sisi kama Wajaluo we should come out and call out this, we call out this woman. I know she's our sister from the lake, but lazima tumwambie ukweli because it's getting out of hand. It is so wrong. Na Wajaluo wote wenye Diana Rose ni moderator wenyu, mutoe mama kama moderator, mutoe mama kama moderator, mwache abaki.
Geoffrey Comedian ameshafika hapa anashukisha kila mtu. Geoffrey, haki leo umenikosea kababa. Wewe ni mtu mzuri lakini leo sijafurahia. Watoe tu kwa hata unaweza zima hiyo live. Lakini sijafurahia. Haungefaa kumtusi na maneno ya ukimwi. That is wrong, my brother. Ukimwi inaweza kupata wewe, inaweza pata ndugu yako, rafiki yako, sister yako. Ukimwi inaweza pata kila mtu. Geoffrey, that was so wrong, okay? That was so wrong. In your real senses, that was so wrong, baba. Hapo nayo umenikosea. Sawa sawa? Yeah. Mtu afanyangi hivyo kwa sababu this is HIV AIDS. It can get anybody. Inaweza pata kila mtu. Na kama mnachukia Githaiga, mimi siwezi chukia Githaiga.
No, wacha kukasirika.
Oh, tulia.
Let me wacha tu niongee kidogo.
Tulia.
Mimi sina maneno mengi. Usikasirike Kolo, Kolo. Usikasirike. You see, mimi sikatangi niko na virusi ni sawa. Sikatai.
Ala, mi ndio nimeingia wa kwanza. Huwezi ongea wa kwanza na mi ndio nimeingia wa kwanza. Koro sina ubaya.
Githaiga, hold on, Githaiga, hold on.
Koro, just wait.
You have to apologize. Mimi sina shida, just apologize to Githaiga, please.
Koro sina ubaya, it's okay. So mi naweza kuapproach.
Apologize to Githaiga. Naomba.
Koro, mi naweza kuapproach.
Please, naomba tu. Wacha fungue kama apologize na Githaiga ongee. Sijafurahi mpaka saa hii.
Sijafurahia mpaka sasa Geoffrey. I'm disappointed. I'm very disappointed.
Okay, ni kama amedrop.
You cannot address somebody.
Let me tell you, Kolo, the problem started with Malisafi. Yesterday we had a live with Hannah Benta. Today they came around.
Geoffrey Comedian, Githaiga, hold on. Githaiga, hold on. Geoffrey Comedian, you are no longer moderator in this life. Mimi upuzi ndio sitakangi. Ikiwa ni mlichangia muende mchango kwa serikali. Mimi sitaki ujinga. Why are you dropping Githaiga here? You are no longer moderator here. Ai.
Toa huyo Geoffrey hapo moderator.
Mimi siwezi kubalizana na wao.
Toa Geoffrey moderator. Geoffrey, enda koshe sufuria huko. Kwenda, ulishindwa na kazi Germany kuja kutupea stress hapa.
Githaiga kamba. Nilisema moderator kwa live yangu. Ukidrop mtu ni hivyo. Mimi
Alishindwa na kazi Germany mpaka akakuwa pilot. Wewe toa huyo mtu moderator na usimpandishe hapa.
Actually, it is good, it is good.
Hapa tunataka watu wanafikiria kama wameenda shule.
Mwiti amekuja waso. Wacha, it is good Mwiti amekuja to solve it once and for all.
Huyu mtu shukisha huyo class 8 dropout akabisha. Class 8 dropout bila huko anaitwa Geoffrey.
Kolo,
Yes, Githaiga.
Mtu hakufika class 6 shule.
Mwiti, wacha nikuambie, mimi ndio kusema hapa, nikisema ushukishe
No, Geoffrey, you will talk later. Geoffrey, we will talk later.
Hajafika class 6. Shukisha huyo kwanza tuargue kama na watu
We will talk later.
wacha wacha tuongee tujue shida inatoka wapi hapa.
na learned friends first.
Kolo, jana kulikuwanga na shida na unajua penye shida ilitokea. Tulipigiwa masimu, tuliwekewa live. Tukaambiwa na Malisafi Wakikuyu wakati wa kuchangia Nyamlori walienda. Huyu Mwiti walikuwanga wenye walitajwa wa kwanza, wakaambiwa, walisema hawawezi changa bila Mwiti kukua hapo. Jana nikaenda kwa Malisafi nikawaambia, Malisafi, wacha kusema Wakikuyu hatukukuja kwa platform. Tulikataa kukuja juu ya Diana Rose. We cannot share the same platform with the same woman who calls us conmen. Tukichanga kwetu anatuitanga conmen. Anataka tumchangie, na nikaambia Malisafi vizuri, Malisafi, mimi nilikataa kukuja juu ya Diana. I came nikakuta Diana nikashuka. Akaenda kututukana. Si tulikuwanga live jana na Hannah Benta, tukaanza kuongea. Leo nimekuta wakiwa live wametutukana the whole time, wakaambia wakasema ati Wajaluo, Waluhya, Wakisii na nani wote Githaiga aliwatukana. Nikawambia bring the evidence, wakashindwa kuleta evidence because they wanted to mobilize people in tribal lines. Na jana nilikataa maneno nikasema hapa TikTok hatunanga makabila na wanataka tulete makabila. Huyu Geoffrey amekuja jana, alikuanga bado ananitukana, leo amekosa kunitukana na nitukana na ukimwi. Let me tell Geoffrey, Geoffrey huyu alikuanga anafanya kazi kwa organization ya mashoga hapa Mombasa. This Geoffrey went to a conference in Germany, akakwama huko yeye mwenyewe na virusi zake, asimtukane na ukimwi na soya hivi ako nazo Mungu yeye mwenyewe Mungu moja wenye alikuwa anafanyia kazi, akaenda huko Germany akakwama, akakataa kurudi airport, akasema yeye ni LGBTQ anaseek asylum.
Si pia yako nayo, si pia Geoffrey alisema ako nayo.
That is how Germany ended, that is how Geoffrey ended up sticking, akakwama huko Germany. Asijione kama ameachieve sana. Saizi ako Germany na tunajengea mama yake, kazi ya baba yake ndio tunafanya. Saizi ako Germany na bado anateseka, anakunywa pombe kama mtu hana mwelekeo. He has no life. Afai kukuja hapa kuwa mimi ananitukana na virusi. By the way, mimi I have no problem ukinitukana na ukimwi, lakini you should know that there are so many people in the comment section. Ukisema watu wa ukimwi wanakufa haraka, know that your mother could be having HIV. Know that those in the comment section could be having HIV. It is even against hata odd that Malisafi and Diana Rose mko hapo mkitetea Wajaluo na mko hapo Geoffrey akitukana watu na ukimwi. I work in a HIV program. Najua mahali ukimwi imekolea. Najua mahali ukimwi iko mingi sana. Na tukiongea ukweli, ukimwi mwingi iko Nyanza. If kama kuna watu wangeambia Geoffrey anyamaze, ni akina Malisafi na akina Diana, juu angejua anaguza ile kitu inaguza mpaka mafamilia zetu. Na mimi sisemi familia zao ziko na ukimwi, but anyway that ukimwi thing was so low. I want us to have that conversation off. Why is it that every day watu wakiamka, if you don't support somebody, if Githaiga does not support, inakuwa Wakikuyu hawasupport? Why is it that when we support, haikui Wakikuyu wana support? Huyo Recho natukaniwa the whole morning, nimeshinda nikitukaniwa. Didn't we not go and support her? Is she Kikuyu? Hatukwenda tukamsupport on our own? Is she Kikuyu? Mimi nishaichangiwa ngapi? Mimi kama Githaiga niseme hata mimi Kikuyu nimeshachangiwa. Ile siku MC Chris waliingilia MC Chris na Njoki. Wakati Njoki alikuwa anachangiwa nyumba, si walikataa kuja kumchangia? Si walisema ati nyumba ya Njoki ni kanisa? Thank you, Chaimaster. Walisema nyumba ya Njoki ni kanisa. Tell me whether Njoki will still share the same platform with the same man mwenye alisema nyumba yake ni kanisa, mwenye alisema watu walichanga wakakula pesa yake. Tukue tu honest, hakuna venye tunaweza kuwa tunatukanwa conmen, MC tawezi, and then you want us to come to your platform and help you kuchanga. Tukue tu honest, we cannot do that. Na kama Githaiga hakuji kuchanga, Mwiti asipokuja kuchanga, Chris asipokuja kuchanga, wacheni kusema mlima haichangi. Today they have Totally ethnically profiled us. Wamesema sisi hata tunanga kitu. Wamesema hao ndio wako na madaktari na nini na nini na nini. Sisi Wakikuyu tumeenda kufanya umalaya hiyo majuu. Wamesema tumetukana Wakisii. Wamesema tumetukana Waluhya with no evidence. They wanted to try to mobilize their people against us, which is totally wrong, which can never be and will never be. Na hiyo ndio inawauma. Na mimi nimesema my difference with Kapunye is my difference with Kapunye. Huyo nitakanyaga mpaka mbinguni, tukikutana nitakanyaga. Lakini mimi hata bwanangu ako hapa kwa kitanda ndio unagonga kofi na ni Mjaluo, na ni Mjaluo. Huwezi kuja kusema ati mimi sipendi Wajaluo. That is wrong. Na msilete profile, na pia wakileta profile.
Pia mimi Kolo nataka kukugonganga hivyo. Nataka kukugonga makofi kwa kitanda hivyo Kolo. Niseme ndio mjaluo wangu. Anyway, hii mambo ya ukabila sasa imetokea wapi? Hasa mambo ya Wakikuyu, Wajaluo, wa nini imetokea wapi hii TikTok? Unajua mnakonga na wazimu. Unajua nyinyi Diana Rose akona akili mbaya. Nyinyi mnadhani ati ako funny at her age. Kwa hiyo miaka yake anakuja anasema mambo ya Wajaluo na Wakikuyu. Yaani hata aogopi hata rika yake, hata rika wamama wa rika yake wako huko wanatafuta ma Benten wakiwapeleka round huko Amerika, na yeye ako huko hapa anakubishana TikTok na watu. Surely unajua Diana Rose ananga akili timamu, ana akili timamu. Hata unaona venye hata akicharazwa. Diana Rose hauna akili timamu, you are a sadist. Diana Rose, you are a sadist. You cannot be negative in everything, thinking it's funny. It's not funny. Mimi nakwambia leo ukweli. Like Diana Rose, you are my friend, lakini kama kukua sadist is what inafanya nini? Just hakuna siku utai kuwa positive in something. Yaani tukienda huku Diana Rose, tukienda huku Diana Rose lazima kuwe na negative energy. TikTokers wakiamua hivi, Diana Rose lazima akuwe na nini na negative energy. Diana Rose, kwani hauna attention?
Moderators, can you up Nyako? Mwiti, moderators, can you up Nyako?
Oh, ni
Wacheni kupandisha watu hapa. Up Nyako is in the guest.
Diana Rose ako menopause.
Why are you giving like
Unajua ni side effects za menopause ndio nimekaa kuelewa. Unaona Diana Rose ametuanga menopause. Unajua wakiwa na menopause wanakuanga na hormonal imbalance. Ndio maana nini Diana Rose ako hivyo, ako everywhere, everywhere, kila kitu negative. Abashana benta negativity. Mtu akifanya hivi negativity, negativity, umemtusi. Surely act your age Diana Rose. To umetwanga utatwanga mia ukiwa na nini ukua act your age. Mambo ya Wajaluo na Wakikuyu ni wachia, hiyo ni watoto wadogo, wachia na wapigane na nini. You should be a mother to all of us here. Ah, wewe ni mama unafaa kuwa unatupia direction vile tunaenda. Wewe umetwanga nini? Umezeka hata kushinda mamangu na mamangu ako busy anapika chipo Lang'ata. Eh, find something better to do Diana Rose. To umekuwa too much hii TikTok pere pere pere. Ah, act your age honestly. Yeah, nimemaliza point yangu.
Mwiti, mimi kwanza ndio nikuwe na akili timamu lazima.
Ngojeni niwacheze music kidogo kabla nikohoe. Anyway, guys, that is a song that unites all Kenyans.
Remember
Ile nitasema let us remain as one Kenya. Ni hayo tu kwa sasa, wacha nishuke.
Habari zenu,
Umemute.
mnanisikia?
Poa. Nilikuwa nimemute poa.
You guys, tusikae chini tusikize wale watu wanataka kutenganisha kwa sababu ya mambo ya ukabila. Hapa TikTok watu wakikufa, watu wakishikwa na mashida, hakuna Mjaluo anakujanga kwa Wajaluo. Kabila zote zinakujanga zinasaidia. Guys, wale watu wamekaa chini wanasema tuungane kama Wajaluo. Mimi kama Mjaluo nimekataa, nitaungana na Wakikuyu, nitaungana na Masai.
Hata mimi nimekataa, nitaungana na Wakikuyu, nitaungana na Wakisii. Kwanza Wakikuyu ndo wametusaidia the most. Mimi sirukiruki, siruki, nitaungana na kabila zote.
Nyako nilikuwa Nyare kwari nilikuwa na kutumia pesa 40,000 wewe.
Wewe usinilete mimi ulevi yako, usinilete. Kama ulisaidia watu utashinda umetangaza, usinilete.
Guys, can we have to one one together to discuss?
Hebu achana mimi Geoffrey, wewe kabisa.
Okay, Kolo, can we solve something?
Collins, it's okay. It's okay.
Colin, can you bring Githaiga hapa we solve something?
One day it can happen.
Nyalikwali, one day you will regret.
Ah, Geoffrey, nyamaza kidogo.
One
Can
It's okay,
day.
you bring Githaiga hapa?
wacha nikue.
Yeah, Malisafi, Geoffrey has to apologize to Githaiga.
Kuna one day.
Sijafurahia Malisafi.
Okay, can you bring Githaiga hapa?
Everything else sina shida na wewe.
Can you bring Githaiga hapa?
Okay.
Can you bring the Githaiga?
Okay.
Guys, I'm being on this platform. We help every tribe. Tunasaidia kila ukabila hapa. I want to ask you guys, when we go, wanatukuwa changia Beatrice Muthoni. Hatukupiga kelele wao sijui tuliwachangia wala tulifanya nini. Umeona? But let me tell you, hatuwezi chukia, Kolo siwezi kuchukia because of Diana Rose amekuchukia. Siwezi kosa kupanda mtu mwingine because umechukia. I don't, mimi sikuangi hivyo kutoka kitambo. But let us bring Githaiga hapa. Yani if you can reason together.
No, Malisafi.
Eh.
Malisafi, honestly, the path, ile path unafuata ukisema Wajaluo na Wakikuyu, that is a very wrong path, Malisafi. And by the way, Malisafi, let me remind you something as a lawyer. Malisafi Kadot, that is a criminal offense. You cannot define people through ethnicity. That is a criminal offense that you are doing here. Unatenganisha watu. Unasikia Malisafi, huwezi shinda ukisema ati Wajaluo Wakikuyu wakukuja na Wajaluo wakukuja. Unasikia? Wewe taja individual, hakuna Wakikuyu walitoka penye walitoka wakakuja na Mwiti. Hakuna Wakikuyu penye walitoka penye walitoka wakatoka wako na nani? Wako na Githaiga. Hakuna Wakikuyu penye wametoka penye wametoka wako na MC Chris. Hakuna. Those are individual people. Huwezi sema Wakikuyu. Hata Wakikuyu wakipata shida sisi Wajaluo tutakuja. That is so wrong. Mbona behave hivyo Malisafi?
Mwiti, Mwiti, mi nilisema hivyo.
Yeah, umesema hivyo, na umerepeat mara 20 the same thing kwa my lives mob.
Ulisikia? Bring the record, nilisema hivyo.
You have been repeating the same thing. That is so wrong.
Bring the record.
That is so evil of you, Malisafi.
Malisafi tulisema mara mingi Wakikuyu wakipata shida
Fine.
Wait, this is what I
Malisafi.
tutaenda, si ulisema?
want to say. Wait, this is what I want to say, guys.
Malisafi, you're speaking
Nasema wacheze kwa mlango
Ah,
both sides of
yao.
wacheni niongee.
your mouth. Kenye umetoka kusema na kenye unasema saizi ni two different things.
Wacheni niongee. Mimi I think mimi this drama yote mi I think mi nimeleta. And let me tell you, me I'm not afraid of anyone. I will repeat what I'm saying, guys. This is what I want to say. This chenye nasema ni hivi, guys, when mtu anataka usaidizi, let us bring the way we, vile tunakuja kwa kwenu together, let us bring together. Unaelewa? Asai wakati tulikuwa tunachangia Beatrice Muthoni, I come there as Beatrice Kati Mali Safi. Time nilikuwa nachangia Chira, I come there at team what ni team Mali Safi. So why it is ikifika kwetu mnakuja mnatoa yenu na mnatoka.
What do you mean by kwetu, Malisafi? What do you mean by kwetu?
Koro, for now hatuwezi fanya.
Sema Nyamlori, sema it is an individual,
Just say Nyamlori. Just say
It's okay.
Malisafi.
you had a
Koro, for
Wacha kusema
problem with
now
kwetu.
Nyamlori.
hatuwezi fanya anything.
Sema Nyamlori, wacha kusema kwetu.
Najua kitu inaendelea.
Kwetu wewe nani? What do you mean by kwetu, Malisafi?
Okay.
Najua mtanimute.
Why it is, guys, mimi guys, umeona hizi mambo mnataka kuleta, hizi vitu hizo game tusacheza kitambo tuliachana nayo.
Koro, ambia moderator wako it's not good.
Guys, na since Mwite nataka kuambia since we kuwe kwa hii platform, Mwiti, we know each other kwa kitambo.
One day they will remember us. It's okay.
Hatujawahi hii mambo ya tukukabila sijui nini sijui nini ukabila.
Koro, ambia moderator wako one day they will remember us.
But Githaiga
Malisafi, Malisafi, huyu Githaiga si alisupport Rachel Otuoma.
kuja on my platform.
Hakukuwa wenyu huyo Rachel Otuoma.
Eh? So let me tell you, so Githaiga kama alisupport Rachel Otuoma, so sisi tulisupport watu wengine, mbona tupigi kelele?
Leo wametuambia wataturudishia pesa yenye tulichanga kwa Recho.
No, hakukuwa wenyu huyo Otuoma. Si
Now you just
Imagine
alikuwa wenu,
named Beatrice
amesema ati
unasema wetu.
Muthoni,
Wetu, what do you mean by
Githaiga
you just
wetu?
tutakurudishia pesa walichanga.
named Chira, you just named all these other people. Si pia umename watu.
Imagine.
Si wewe umetoka kusema Beatrice Muthoni. Me, the thing is, I don't know where hii coronavirus, sijui mahali coronavirus ya tribalism imetoka.
Mali safi usiongee, wacha tuitwe maumbwa, wacha tuite makondoo.
My biggest thing is this: nobody should, give me 1 minute, Geoffrey.
Okaro, wacha nikwambie, kuna siku tutakumbukwa.
Mtu mmoja mmoja tusikize.
Nobody should align themselves along tribal lines. Hizi zitakuwa kama zile vitu za teams. And Malisafi, wewe ni mtu ulikuwa umependa kuwa na group yako as a presidency.
Koro,
Kama unataka kuwa president ya Wajaluo, enda uifanye ushago kwenyu. We will not do tribal things here.
Ah, Okaro, don't talk to me like that.
We all do things together.
Okaro, Okaro, don't talk to me like that.
We will not do that.
Mimi, no, Okaro, don't talk to me the way you like.
We will not do tribalism here.
Where, no, Okaro, I'm not your sister or not your mother.
Here we are one Kenya. We play together.
Don't talk to me the way you like, Okaro.
We do everything together. We support each other.
So do not do it.
Okaro, don't talk to me. Mimi asiongeleshwi hivyo.
And watu msijoin hizi vitu za tribalism.
Utaongelesha hivyo juu uko na mboro ndogo na
Hizi ni mateams tu,
Oh, no, Okaro,
akili ndogo.
hizi ni mateams.
usiniongeleshe hivyo.
Uko na mboro ndogo na akili ndogo.
Okaro, Okaro, usiniongeleshe vile unataka wewe.
Yeye ameona mboro za kina Big Daddy, hata kuongelesha hivyo atakosa kuongelesha hivyo mbona?
Okaro talk one hour, Okaro talk one hour,
Ameona mboro kubwa za
Okaro,
iko mbaya.
kina Big Daddy, uko na kamboro kadogo na akili ndogo.
usijaribu kuniongelesha vile unataka. Me, I don't have time to sit kwako.
Kwa nini utakosa kuongelesha? Okaro, inject. Inject hapo penye inamuuma ya Okaro.
Ambiwa ukweli mali safi, sikiza ukweli.
Let's go.
Just listen to truth.
Ukweli gani anasema?
Ni usikize tu, si watu wanasikia hapa ni ukweli.
Lakini asiongeleshe hivyo vile anataka. Kama ni discussion mature discussion to discuss
No, wewe
Si, okay,
mature.
aongei venye anataka, ana
Na
sikuongeleshi hivyo, but
inject
usiniongeleshe, mimi najua wewe
this
polepole.
jobless na simp.
no, okay, sikuongeleshi hivyo, lakini kenye nasema hii kitu ya tribalism, it's fake, it's conspiracy.
But mimi asiniongeleshe hivyo. Because don't try to talk with me the way you like.
Ukienda uangalie vizuri, everybody here stands with everybody. Huyu Githaiga saizi mnajaribu kumgonganisha na Rachel Tuma. Do you know what Rachel Tuma told me about Githaiga? Githaiga alibeba bwanake. Githaiga alikaa kwa ndege na bwanake kama sijui kulikuwa na shida gani kwa nini kwa airline. Why was Githaiga not Kikuyu then? Why was Githaiga not a problem then? These are long-term friendship.
Exactly.
But reason like that, but kuni insult, don't insult me, Okaro.
Mnakuja hapa mnataka these wacha nimalize kuongea.
Me, I don't give access people.
These are long term. How does that insult you that Githaiga is a supportive person?
Don't insult me, Okaro.
We all stand together. We all do things together. You need to stop with the tribalism and shame on you.
Shame on you yourself, umbwa hii. Nimeenda takataka.
Same on you pia wewe. Cha kuachana na Okaro pia wewe same on you. Eh, na uende. Mboro ndogo akili ndogo. Charaza yeye, ako wapi atu wapi ameenda wapi? Kimcharaza sijamaliza kumchara.
Lakini watu wasisikize hii mambo ya tribalism.
Kador, ulipewa akili ya nini, matope ya mboro Mungu akatengeneza nayo nini?
Hatufai kukuwa tunaongea mambo ya tribalism.
Akatengeneza nayo mapua na kichwa. No wonder una behave kama uncouth. Who says Kikuyu and Luos at this time and age? Like guys, this is the 23rd century. Hey, na wazazi mpeleke watoto wenyu shule. Hatutaki mtu ako na, unaweza kuwa na magari kwa barabara na pesa, lakini una behave kama Malisafi. Mpeleke watoto shule. School is very important. Ona sasa watu wa familia wa Malisafi wako very embarrassed of him right now.
Haya.
Usikie vitu akiongeongea huku TikTok.
Mwiti, wacha nikuambie, hii TikTok hakuna ati timu yangu tunakuja kuwachangia. Hiyo timu yangu inakwanga imebeba kabila zote. Hata Wajaluo watoangi pesa na nimeenda mimi kama chief mwizi.
Na kitu ya pili, magonjwa hii unakuja unasema ati mtu ni mgonjwa, mtu ni mgonjwa, mtu ni hivi. Ah, pia wewe inaweza kutuanga. Yo guys, sasa ni kitu unatuanga mtu. Unaweza chekelea mwenzako uko hapa the next year uko na cancer, uko na diabetes, uko na magonjwa zingine ziko painful kama hii ingine nilisikia inaitwa sickle cell anemia. Unaruka unachekelea mwenzako unajipata uko na ingine. Hii ni mili, si mawe. Hii ni mili, si mawe. Unacheka hapa ati oh. Next minute ni wewe tunakuchangia. Uko nini umepata kansa ya sijui wewe.
Wangapi hawana ugonjwa na bado wanakufa?
Mwache ujinga.
Wangapi hawana ugonjwa na bado wanakufa tu?
Na wanakufa kwa maajali huko.
Malaria inaua, accident inaua. Kwani ukimwi ndo lazima iue watu?
Ndio nashangaa.
Hakuna mtu ako permanent, kila mtu anakufa kwa hii dunia, si eti ukimwi peke yake. Hata road accident bado ni ugonjwa, inaua, bado utakufa tu.
Ndio nashangaa hata kitu ni kitu hata kuna unapin mtu mwenye amejitokeza.
Ukimwi, ukimwi kila saa.
Amejitokeza. Wangapi wako huko na wamejificha? Hata huwezi jitokeza kama Githaiga vile amejitokeza. Mtu amejiaccept. Guys, you can never pin somebody with something that he has accepted. Amejikubali. Hata umwambie nini amejikubali nayo. Wewe mwenyewe hujajikubali, wengine hatuja amja. Ah guys, vitu zingine
Okay, the only thing, okay. Hi, Mwiti. Malisafi, let me tell you. Hi, Kolo, the host. Let me tell you, I don't like getting in fucking TikTok politics. But Malisafi, you're wrong. And you're fucking wrong all the time. You wanna go eti Kikuyu, yes, we are Kikuyu. We are not tribal. We do what the fuck we gotta do. Malisafi, you're wrong. You think this is like clout chasing. You wanna get famous in this shit? You're fucking wrong.
Wewe Karo, Karo, Karo,
No, don't fucking address me, Malisafi.
Karo, sina time ya kuargue na takataka wamekunya huyo.
Don't fucking address. Wewe ni wewe takataka. Kasia wewe.
Kolo, I apologize for that shit. Let me tell you something. This guy, he's the person that started this kill shit. I have been following and watching this shit. Malisafi, can you stop this shit, please? Stop it. That's it. That's all I gotta say. You gotta stop this fucking shit, yo. It's not all the time Koloti gives. No, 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 no. We gotta come to fucking reality. Wewe umeharibu. Yes, I support Peter. Yes, I do. I support Peter. Yes. It's me as Caro M. And yes, I am a Kikuyu. Yes, I am. Am I tribal? No. I support everybody that deserves to be supported. But Malisafi, whatever the shit that you're cooking there, shut the fuck up. You're fucking too old for this bullshit. And you know what? Hey, let me go. Yeah, what shit. This is too
Ya, na mimi kenye ninaweza sema nimefanya makosa ni kuambia Diana Rose amezeeka.
Mwiti, unajua kuko na jokes and
Niliambia Diana Rose amezeeka kwa menopause.
I don't like this shit, yawa.
Pia mimi Diana Rose nimekwambia pole. Nimesema uko menopause. Pia mimi ndatuanga menopause tu. Pia mimi na niko karibu kufika menopause, bado miaka zingine 4 hivi nifike menopause. I am sorry Diana Rose. Menopause pia si ugonjwa. Nimesema pole. Ah, tuache kupigana. Mara Kikuyu nini, tuache kupigana. Nimeapologize hapo kwa menopause. Pia mimi niko karibu kutuanga huko. Niko karibu kufikia Diana Rose kwa miaka. So acha nijamaze. Yeah. Next person.
Something as the host, what I wanted categorically, Geoffrey Comedian apologized to Githaiga on matters HIV. Hapo tu. I have no issues with
And Joffrey has to apologize to me too. Ametukana Kamau for what reason, Joffrey?
You don't have to force him.
Joffrey thinks everything is so.
Ametukana Karo ndiye amepashwa na Geoffrey. Mimi he doesn't have to apologize to me as you've heard. Mimi ni mtu nimejikubali. I've had a lot, I've been abused a lot about HIV. This is not the first time. Geoffrey ni mlevi. He is in Germany. He doesn't have better chances than me. You see, yeye ni mlevi, he thinks he have better chances than me. So mimi sitashinda nikibishana na yeye in any way. In matters HIV nimemwambia let us be considerate of all the others ambao hawajajikubali, wale wako comment section, let us not hurt them. Ukisema watu wa ukimwi watakufa kesho, watakufa kesho, nyi wote mnakufa kesho kesho. You are telling those people including your mothers and your sisters that you people you have HIV na mtakufa kesho. That is not good because whatever you say here, there are so many people who listen. And I said that that is the only problem he did. Mimi kunikanyaga haina shida. Mimi unaweza nikanyaga, mimi ni malaya, nimezoea. Mimi unaweza nitukana na kila kitu, mi I don't care. Lakini for nakatanga watu kunitukana na virusi because I know so many people who are positive follow me, and for that reason they come to my life, they come every day they come to my DM, I interact with them. When I'm abused with HIV, I'm sure that they are directly hurt, which makes me feel bad. But I wouldn't want anybody atukanwe because of me. So that is the only problem. Lakini mi kunikanyaga, Geoffrey, actually don't apologize. Juu nitakukanyaga tu, we ngoja nilewe kama wewe. So no problem. Thank you.
And thank you, Githaiga, for actually.
Ah, na tutakufa sisi wote as a matter of fact guys, we will all die.
I am gonna I said all that. Geoffrey, yes, Kamau ni mzee, and everybody that has mzee in the house, like Caro M, Kamau has white hair on his beard.
Nobody will fly to heaven.
Yes, join me too in my club. We go with it, but mtajua mimi ni Caro M na mimi ni Mkikuyu. Let me tell you something, Geoffrey, umekanyanga waya. I'm gonna usimesema ati I'll never go anywhere without you insulting me. Sasa utajua mimi na wewe ni nani ako na fear ya mwanaume. Let me stop that bullshit. Continue.
Tuende nalo. Na mambo ya kukufa, tutakufa sisi wote. Sawa, hakuna mtu ataenda na chariot mbinguni kama Abraham. Abraham alienda na chariot mbinguni akabahatika. We will all die. Mwache kuambia wengine watakufa. Pia wewe utakufa. Tutakufa sisi wote. Ah, mwache kuvita vita za nini za kwenda hapa na pale hapa na pale. Vita tuna mara Kikuyu, Wajaluo, sijui nani nani. Ah, tuishi na amani bwana. Ah, tumechoka na hizi kelele kelele. Ah, mwache na hizi stori za Wakikuyu na Wajaluo. Mnabo, mnabo. Surely. We are all Kenyan.
No, the problem with it, the problem is, kuna kitu sijasikia bado mkiongelea this issue of inheriting hatred, inheriting enmity. Eti kama Mwiti haelewani Na Githaiga ati sisi tunachukia Githaiga. Naelewa? So today I got upset because they were mobilizing Luos to hate Githaiga. Kama hauelewani na mtu, it is personal issue. Sawa sawa, ni personal issue, you have to solve it on your own ground levels. Kama mtacharazana, muendelee kucharazana.
Kolo, unataka niseme ukweli?
But you don't.
Kolo, unataka niseme ukweli? Acha niseme ukweli yenye hii vita imeanzishia. Guys, first and foremost, ile ukweli hatutaki kusikia. First and foremost, Peter Kioi, ulifanya makosa kwenda kupiga ule msichana. First and foremost. Secondly, tunapinga Diana Rose, tunapinga Peter Kioi, tuna support Peter Kioi wengi wetu juu ni Diana Rose anasema. Juu ni Diana Rose anasema. Acha tuambiane, acha sasa nikuambie ukweli na hii story tumalize. Guys, whatever first Peter did was wrong. You have no right, any moral or legal right to hit somebody. Kwenda kuchapa mtu wa wenyewe tunampiga mangumi. We are the same people tunasema end femicide na end vita, end sijui nini. Hauna right ya kumpiga hata kama amekufanya aje, there are right channels to use. Peleka mtu kotini, peleka mtu nini. Kwenda kumpiga hiyo ilikuwanga wrong. Tuanzie hapo. Now, secondly, kuna watu tuna support Peter Kioi kwa sababu ni Diana Rose anasema. Kama ingekuwanga ni Diana Rose anakejeli Peter Kioi na anamfanyisha kitu kingine nini, vitu hizi vitu zote, atunge support nini. So that is the problem. First guys, you have to tackle things. Lazima ufuate tu umati venye inaenda. You have to stand first with a stand. Then tunaenda mbele kama TikTokers. Tuache mapigano, tuache kudividiana, tuache hizi mambo sijui ati Wakikuyu na nini na nini, na tupendane. Diana Rose, you don't have to be a sadist. Si kila kitu inahitaji negative energy. At least some umekuwa celebrity already. I don't get the attention that you are looking for, Diana Rose, at your age. Diana Rose, it's not a must to be a sadist. You should be our mother in this app. Unatupea directions penye tunayofanya. Si ndio ama aje? Let me be the sense of reason today.
Yeah.
Yeah, afai kuwa nakuja tunabishana tina yeye hapa tunarushiana na yeye mdomo mdomo mdomo. Guys, all of us we were wrong. Everybody was wrong. Ni vile sasa tunataka kuanza kuvurutana hapa mpaka wiki iishe.
Sisi na hatuwezi pangwe eti Diana amesema watu wawachane kufuata Wakikuyu tukue peke yetu. Sisi hatutafuata hizo. Hao Wakikuyu wenye mnaona hapo pia wametufikisha mahali tulipo. Hizo matribes zenye hawataki. Hatuwezi fuata kenye Diana amesema ati Wakikuyu watusaidii, wameungana na Malisafi eti sisi tuwafuate. Kila Mjaluo ako na akili yake. Hatuwezi wacha watu wengine tujue Diana ni Diana. Sasa anatuambia hatukubali, tutaenda tribalism hakuna Kenya, tribalism manade mketo wako Eh?
Nyakwar, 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 Nyakwar. Ngoja niongee kidogo. Mwiti, Mwiti umekosea. Wacha nikwambie kitu. Huwezi sema ati Diana ni moral. Wa wapi? Diana mwenye mtu anaandika tu comment, Diana wacha kufanya watu wakosane, alafu anasema enda katombe baba. Diana anaweza kuwa kiongozi wa nani Mwiti? Hapo umekosea. Diana ni mtu mwenye hata hafai kusikizwa. Diana ni mtu hata hafai kuongea mbele ya watu. Yeye akifika kwa platform ya mtu anataka apande awekwe moderator ndiye block watu. Diana ni mtu mwenye anafaa yani asikizwe kabisa, kwa sababu tabia zake ni mbaya, hajiheshimu na hata haheshimu watu. Huwezi sema ati sijui tufuate ati Diana atuelekeze kama nani? Diana ni mtu mwenye ako confused. She's very confused, this woman. I think she's sick and I think she need to see a doctor. Me, I don't know even who gives this woman a work to. This woman, she must be in somewhere like akuwe huko kwa hospitali anaangaliwa. Hayuko sawa cause mambo zenye anaongea ako confused. Ni matusi mangapi Diana ametukana wanawake wengi kwa hii platform? Watu wengi sana. Mbona hamuongei? Diana ako na makosa, Peter Kioi ako na makosa. Yeah, lakini Diana ako na makosa na yeye anasukuma moto kila mahali. Diana ako kila mahali. Kila mahali Diana yuko kila mahali. Anakunya hapa, anakunya kila mahali. Kwa nini tusimwambie ukweli? Mambo ya ukabila, analeta ukabila, watu anataka watu wakosane. Kwa nini watu wakosane? Diana na Malisafi wote ni watu wabaya sana, kwa sababu mi sijapenda sikia leo vile wanaongea mambo ya ukabila.
Wamekosea na sisi tuko hapa kusupport mtu yoyote, haijalishi wewe ni mkabila gani. Wamekosea tena sana, na Diana hafai kusikizwa hata na mtu yoyote. Ni mwanamke yani, mimi hata sijui watu huona, nikiona akiongea nasikia kama nataka kulipuka, kwa sababu vitu zenye anaongea ni vitu hazina msingi. Mimi hata sielewi na watu walisoma lakini akili hakuna, sijui wana akili zao wameweka kwa miguu. Mimi sielewi watu huwa wanamsikiza kwa nini. Mimi sijaielewa, mimi sipendi.
Fanush, mimi sijasema Fanush, sijasema hata tufuate Diana. Mimi nimesema si Diana ni mbaya, ndio maana namwambia anafaa kuwa mama yetu. Lakini Diana kukuwa mbaya isifanye ati Peter Kioi aende kupiga wanawake mangumi. Ati juu Diana ndo juu tuko against Diana na Diana nampeleka mbele ndo tu nini?
Hawezi kuwa mama yetu Mwiti. Mwiti hawezi kuwa mama yetu. Mimi Diana hawezi kuwa mama yangu.
Yeah, that is my point. Juu tunachukia Diana imaanisha ati Peter Kioi pia aende akipiga wanawake mangumi na mateke akiwabomoa meno.
Mwiti, hakuna mtu anachukia Diana. Sikiza nikuambie Mwiti, kama wewe iko mimi sichukii Diana. Sikiza nikuambie, shida iko hivi. Diana anataka yeye aongee asikizwe yeye tu peke yake. Mtu yoyote akiongea nani huyu Kola alikuwa kwa platform ya Malisafi akiongea anamitiwa kwa sababu yeye ni moderator. Hataki yeye anataka sauti yake ikiwe juu kushinda watu wengine. Kwa nini? Hataki watu wengine waongee. Kwa nini ana support Malisafi akiongea mambo ya trouble? Angesema hapana, tuongee mambo ya muhimu kuachana na mambo ya ukabila.
Haya, wacha na mimi niongee, wacha na mimi niongee kidogo, wacha na mimi niongee kidogo.
Mimi sijapenda na Diana hafai kusikiza na hawezi kuwa mama ya mtu ati mama yetu kwa hii platform mimi nisikize Diana akiongea naambia nani?
Unajua shida sisi watu sisi kidogo kidogo fana.
Mama mwanamke ajiheshimu na aheshimu wazazi wa watu. Mimi nimeona kwa
Haya, wacha na mimi niongee kidogo.
Msiniite muoga, mimi siogopi Diana.
Kolo, Mwiti, Mwiti,
Guys, I'm just trying to be a sense of reason, guys. Kwa sababu pia Peter Kioi ataenda kupiga wanawake, watu wengine wamekosana na yeye TikTok, anawapiga piga huko left, right and center.
Mwiti.
Hadi juu tunamtetea saa hii. Pia Peter Kioi alikuwa na makosa. Diana ako na makosa zake mingi. Peter Kioi alifanya makosa hapo. Kwanza tuanzie hapo. We have kama tuna reconcile, tuanzie pale pamoja. Mimi siogopi Diana. I'm trying to be a sense of reason. Penye history yote ilianzia. Yeah, I know Peter Kioi apologized, but it was wrong. Kolo, huwezi enda kupiga watu huko mangumi na mateke kuwang'oa meno.
Lakini Mwiti, Peter Kioi alikuwa asha apologize na ukiona aliamua mpaka kumtafuta ampeleke hospitali, that means alirealize amefanya makosa. Makosa kila mtu hufanya hapa kwa hii app. Kila mtu, shida ni kwa hii app, kuna mtu akikosa saa hii, mimi kulingana na vile unajulikana wewe utafunikwa makosa yako, utaonekana umefanya makosa. Hapo watu wanaendanga na upepo. But the point ile nimependa umesema ni kuwa hata kama mtu anajuana na watu, eh? Hata kama mtu anajuana na watu, it doesn't mean that you can go around na uabuse watu. But Peter Kioi alifanya hivyo na mahali alifanyia ni kwa ulevi, na akakuja baadaye akaapologize na akamtafuta ampeleke hospitali. Another thing, mnaongelea mambo ya tribalism, mimi sijaifurahia sababu hapa hatujuangi wengine, hata tunakujanga kujua ni tribe fulani baadaye, because watu wanakujanga wanatusupport mostly ukiwa live watu wanatokanga from nowhere, unaona tu mtu amekusupport, mtu amekusupport, hata ujuangi, hata zile majina wengi wetu tunatumia hapa haziko tribal, yani watu huwezi jua huyu mtu ni mkabila gani ama huyu mtu ni wa wapi. So hiyo issue ya kusema hawa watu eti sijui kabila fulani, that's not good at all, at all, at all. Na kitu ingine yenye hamtaki kusema, nyinyi watu wa TikTokers wenye mko hapa, tuko wa 5.3, mnataka Diana akuwe mzuri. Diana huyu akikuwa mzuri tena mtakuwa mnakusanyika hivi, sababu mnapenda mahali kuna violence. Sahii akikanyagwa hivi, hiyo ndio furaha ya watu wetu wote wamekaa hapa kusikiza, waone Diana anakanyagwa, waone Diana anakanyagwa, na wengine tena baadaye tutoke hapa tena tukimbie kwa Diana Rose wakati anakanyaga mtu mwingine. Ampendi peace, mbona tusemi ukweli? Ampendangi peace kabisa. So hata mkimwambia akuwe mzuri, pasi mtakosa mahali pa kukaa. Juu mmependa hii vita saa yote, saa yote, saa yote. Hamtaki watu tukue na amani, hamtaki tukue na peace kwa hii platform. One thing nataka kujua, unataka kuambia hivi, mimi napenda venye Githaiga amesema. Githaiga amesema yeye hahitaji apology, nyinyi ndio mnamwambia apology. Hakuna ile kitu Githaiga, watu kama sisi, hakuna kitu hatujafanyiwa kwa hiyo online. Hata ukikuja, ndio niliambia watu hapa juzi, hata ukikuja kuwa mgonjwa utakanyagwa na mambo ni mawili, uponee hapo instantly ama uonje iende hata times two. Hapa
Watu wakikuja kwa hii vita, mtu anaangalianga ile kitu ambayo itakukasirisha kabisa. Hiyo ndio mtu anaguza, ndio akucharaze nayo, ndio wewe ukasirike. Hii ndio tamu ya watu wanapenda hapa hii comment section. Asanteni sana.
Before you, Mwiti replies, guys, kama hujanifollow ni follow. Wamesema mimi na support Githaiga juu ya gift, kwa hivyo gift. Sawa sawa, mimi sina maisha. Wamesema hivyo. In the meantime, Mwiti, you can take over. Thank you.
No, mi hata si reply na reply nini. Mimi hata si kwanga na ubaya guys. Comment section msiniue, but guys, at the same time, Githaiga is my good friend. Mimi Diana Rose tupendane, hata tumechambana na yeye usiku mzima. But guys, Diana Rose pia anakuanga na sense sometimes. Sawa. Guys, si hii mambo ya kufuata upepo. Sometimes she has sense, she speaks sense sometimes.
Yeah.
So mimi nataka leo mimi to reconcile. Si ati ni mimi sitaki kutetea side moja, mimi I'm always nataka kubaki hapo katikati. Wote acha Diana Rose kwanza, we were good friends Diana Rose. Mimi na wewe we were very good friends. Mimi I won't follow the umati. Sometimes Diana anakuanga na sense, but the way he materializes the sense, the way he materializes, she materializes and speaks about the sense, ndio inafanyanga watu wakuwe against it.
Yeah.
Unaelewa venye ana nini ana materialize. Like for example, was calling Peter Kioi's nini job workplace necessary? No, it wasn't. There were better ways to handle the way what Peter Kioi did. Unaelewa? Sasa ni venye tu saa zingine ana try kumaterialize hiyo sense yake. So guys, everybody ako na right ya kuwa na opinion yake. Diana Rose ako na right ya kuwa na opinion yake na ako na wafuasi yake, and you have to respect that. You have to respect that.
So, okay, we are not against her. The only thing that she does wrong ni akikuja live anaweka moderator ana block watu 500 anaenda.
Yeah.
You know? Huwezi furahisha kila mtu TikTok nzima. Hata Mwiti kuna haters.
Kama sisi tumeblokiwa watu karibu 500. Wametublock watu 600.
Eh?
Yeah, kwanza sasa Diana Rose apandishwe hapa wapendane na Githaiga.
Ameblock Diana, ameblock mpaka mtu amenitumia lion
Mimi sijui Diana Rose na Githaiga wanaulizananga nini.
Okay.
Wapandishwe hapa tuanze reconciliation process Kolo.
We, ngoja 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 ngoja.
Always.
Wewe unadhani mimi nitakuwa na ngojeni?
The point is, when it comes down to travel, when it comes down to travel,
I will not. Mimi sitakuwa na maneno matamu tamu
Drop me.
like now where you are in, what is your
ya Diana. Hebu ngoja, Karo, hebu ngoja. Ngoja kwanza, mimi si nani, mimi si Mwiti ati nitakupea maneno tamtamu. Huyu Diana huyu kapunye ni kasheito.
Mwiti drop.
Wacheni kwanza niwaambie, wacheni kwanza kwa kwanza ni address kwanza. Kwanza ni address alafu nikanyange. Wewe, let me address Wajaluo, wacha kwanza ni address na niongeleshe Wajaluo. Tafadhali, mukisikia Githaiga ako na differences na Diana, do not take Githaiga has differences with you. And that is what Diana has been selling and that is the narrative. Mimi nasemanga na sifichangi, Githaiga na Diana Rose ni maji na mafuta. Sisi hatuwezi onana uno kwa uno. Malisafi hata sijui ni nini. Malisafi ni kama ka Benten ka Diana, yeye anafuata tu mambo ya Diana. Me I know the etiquette. Najua ni nani, najua Diana and she is very mad and of course she is mad of course because of yesterday Kioi's issue. Na Kioi na nani Peter Prince Mwiti amesema vizuri sana ya kwamba actually most of us looked to support Kioi not because he's right but because Diana was behind it and we felt like Diana should not because Diana always wants to destroy. Mimi sina maneno tamu kwa huyu mama. Huyu mama nimekuwa hapa TikTok. There is nothing positive that she has ever done. First and foremost, she's the one who came here na anapendanga kurudia sana and told us one King Rosso is a wash wash guy and told us one King Rosso ni mwizi anaibanga credit card huko America. Alituma wengine wetu akaturecruit tukaanza kuchukia Rosso. Wengine wetu hata hatujaipata lion yake, amekuja ameretire, hatukupata lion juu tulirecruitiwa na huyu Diana Rose. When Rosso came back the second time, Diana went to her platform na kwa Shirosheri, up me kila siku, up me, up me. Yeye mwenyewe anaanza kupokea hizo masimba, yeye mwenyewe anapokea that 1 million. I asked her, Diana, if you're a woman of integrity, how comes you accepted the same money that you told us this guy is a wash wash? This lady comes and tells you that she's a feminist, anasimamanga na wanawake, but you don't see her that she's always stepped on women. At any point anawapata kwa vulnerability. Hawa wamama wote marafiki zake, hata hawa wa majuu anawachukuanga, anawatumia wakati wako kwa enemies, anawatumia kukanyaga wengine. She asks money from them, akina Okaro, akina Yeko, but when wakikosana anawakanyaganga, anawatukania mpaka mabwana zao, anawatukania mpaka watoto wao, anasema mpaka sijui bwana zao wanalala na Anasema wengine sijui mabwana zao ni wagonjwa. This lady does not love women. She is a sadist. Huyu mwanamke ikikuja kwa wanaume huko ndio anachukia kabisa. This lady comes with stories. Alikuja huko akasema nabaka watoto. Until today she has never proved, na akaleta hata mtoto wake mmoja anionyeshe mwenye nabaka. This lady came and brought a lady here with Peter Kioi hapa, akakuja akasema Peter Kioi anamkula matako, sijui alimkula kwa lodging, sijui kulienda aje. Until today Peter Kioi hajaiona huyo mama na hajaiona OB hata ya police station. This lady came here and made Mutumba man akatoka hii platform. This lady came akasema ako na video ya MC Chris na Peter Kioi wakikulana quiver. Akatuma MC Chris akose kazi, kazi ambayo alikuwa anapatiwa at the end of the year by one big company. Sitaki kutaja kwanza, hata sijui kama ashaisema hivyo. Akatuma MC Chris apoteze kazi. Until today hatujaiona MC Chris na Peter Kioi wakikulana. She wants to destroy, and anytime she gets a chance she's always wanting to destroy, kumaliza amalize kabisa. And that's why I don't support this lady. I have all my reasons za kutaka kumchukia. Mimi simpendi because I know akikushika anakukanyaganga anamaliza. Leo hii before I woke up alikuwanga anaambia watu wa Kisii, na mseme kama nadanganya, akasema Wakisii, Waluhya, Wajaluo, Githaiga amesema hawataki, it is time we unite against these Kikuyus. That is what he was talking. Nimepigiwa masimu nikaambiwa Githaiga amka, we have to stop Malisafi, whatever he's preaching is wrong. I've told them to produce a video or a recording me even mentioning Wakisii, Waluhya, Wajaluo. Haezi fanya kitu kama hiyo, but she wants to come and cause this division. This is not the first time Diana Rose is doing this. Hii ni mara ya pili anafanya hivi, and Okaro can tell you they tried last time, ni akina Okaro walimsimamisha again, trying to bring kuleta ati Wajaluo kujeni, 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 Luos, stop gifting them, sijui stop doing this, something that we have never done, something that I don't even imagine telling anybody, because TikTok, we don't know our tribes. Here we help each other. There is nothing and there is no point of our tribes, our tribe twende to support our tribe. No, when it comes to michango, anything, hata hatujuangi mwenye mgonjwa ni wa wapi, hata hatujuangi paybill ni ya wapi. We help irregardless. You have seen what they have tried doing between me and Recho. Wamejaribu sana kutupiganisha, and this is what they try to do to every one of you. Wajaluo, mimi Githaiga sina shida na watu kulingana na vile ilisemwa asubuhi. Kama mtu alisikia nimemkwaza, pole, lakini kama ni shida yangu na Kapunye, even in heaven tutakanyagana, tutakanyagana. I'm sorry, Malisafi, tutakanyagana, but our two differences does not mean that Githaiga has a difference with a community or a community has a difference with a community, kwa sababu unakuta sasa kama hivyo nikikosa kwenda kwa platform, Wakikuyu wote wanatukanwa for my problem, for my issue. Na hata sikukuwaga, hata nilikuwaga nyumbani, hata labda walienda huko wakachanga. Let us not involve people who are not part of our issues. Mimi na Diana ni mimi na Diana, tukanyagane hivyo hivyo. Huyu wa virusi ako sawa, Geoffrey ni wetu, tutaendanisha tu. Thank you very much.
Githaiga, ningependa
Haya, acheni kuandika drop Mwiti. Haya, acheni tukane Diana Rose basi.
kukurekebisha kidogo Mwiti before mtukane.
Haya, Diana Rose kichwa kama kisigino. Haya, basi acheni kuandika drop Mwiti basi, poleni. Nimepema pole. Diana Rose kichwa kama kisigino basi, poleni basi, nimesema sorry.
Haya,
Haya, tuendelee basi.
Githaiga, kuna mahali kuna hiyo statement unajua vizuri, ni vizuri kuambiana ukweli, but sijui ulikuwa unaimaanisha juu ya chuki ile. Unajua ile statement ulisema hiyo mambo ya kuinherit enmities. Mimi unaweza kuwa hapa hatuelewani na Ken, hatuelewani na Pretty Woman hapa, but it doesn't mean kama Pretty Woman ama Ken M wako hapa siwezi enda kuchanga hapo. You know that statement you made hapo kidogo, mimi yenye ulimake tukiwa kwa Malisafi haikuwa poa bro.
Chicha, let me tell you why I made that statement.
Sijui kama mimi kuelewa vizuri.
Let me justify that statement, Chicha. Let me justify that statement. Chicha, hii ilikuwanga ni mchango tunaitwa. The differences most of us have had with Diana ni kwa michango. Every one of us has done a different mchango na tunasaidianga na Mungu anajua, mbele ya Mungu inakuanga ya kusaidia. Diana has called us con men kwa michango. Diana calls us cartel, akiambia watu wake we are cartel. Wakati tulikuwa tunachangia Recho, this Diana aliweza kusema mimi am part of Recho's I'm a signatory, tunataka mchango ya Otuoma mbele ya Recho, Recho akisikia. Hiyo siku tulikuwanga mpaka na matanga, matanga ikaisha, watu wakaboeka na venye alikuwanga anaongea wakiwa na JB. They don't know that. This Diana has called us conmen wa michango. So tukienda place na kuna mchango, listen, hapa ni ilikuanga ni mchango. Tukienda place na kuna mchango, Chicha hautakaa place kwenye kuna mtu hampendani na anakuitanga conman kwa mchango, tena akuite kwa mchango uende, tunachangianga Nyamlori. And those who have made us look like we don't like Nyamlori, please don't make it look like that. Nyamlori has been to Babatalisha's place. Ukienda hata Facebook yangu, I have shared his pay bills even the last like one month. Like it is not about Nyamlori. It's about us being in the same space with a person who has been calling us con men in terms of michango. Ainge make sense because honestly, kama tukichangia Njoki sisi ni con men. Why is it anataka tuende tuchangie Nyamlori? Kama Githaiga akienda kuchangia Otuoma anaitwa conman, anaitwa cartel. Why are you okay nikikuja kuchangia Nyamlori? You get it? That is it. Ile tu aingekubali.
Nimekuelewa.
It's not like we did not want to go to a platform because okay, we hate Diana, but ona the line anatutukananga na mambo ya mchango.
Ya, nimekuelewa bro.
Remember Kenya alifanyia Baba Talisha, karibu amtoanishe hii TikTok kwa sababu ya michango. Sasa Baba Talisha angeenda tena pale wakiwa na Diana waseme guys changa, guys changa, guys changa, guys changa. Of course ainge make sense. That is the problem. And I told Malisafi yesterday, Malisafi, ungetuambia this time huyu hayuko ama we do this, nyi mjipange watu watatu watatu hivyo, tungejipanga the same way tunajipanganga hata kwa Recho. Si ati watu wote walikuwa wanasikizana, but ulikuwanga unakuta kama Hana wanasikizana na Baba T watakuja siku yao, Githaiga wanasikizana na Mwiti watakuja siku yao. That is how we do it. But sasa kuambiwa ati now because Githaiga did not turn up, ni mlima yote haiku turn up, that is wrong. And I could not be there with Diana. Actually, mimi I went and I stood there. Wakati nilikuta Diana ndio ako hapo. Honestly, I could not stand being there. Mimi nika drop. Thank you.
Nimekuelewa mimi. Niko sawa.
Pretty Woman, maoni yako?
Oh, shit. Okay.
Pretty Woman, maoni yako? Pretty Woman, uongee uchungu, usifungue kamera.
Okay, before Pretty Woman ajue whatever.
Onge, fungua mic.
Where is Chicha?
Chunga usifinye kamera.
Chicha, I don't think you're being realistic of the situation, but I'm gonna mute until I have to address it later.
Unanisikia?
Continue.
Hi.
Hi Pretty Woman.
Yes, Pretty Woman, hi.
Hi, mnanisikia?
Yeah, yes Pretty Woman, tunakusikia.
Okay. This is what I want to say. I know what Peter did was wrong. But the thing is, yani paka Diana Ross anafanya Peter and he actually apologized. I don't know how many times. Alafu anamfanya mtu akose contract yake kazi na kumwambia huyo mdema muitie polisi. I think that is very wrong. Na Malisafi, wachana na ukabila. We are here to help one another. Unaona, usituletee ukabila.
Thank you, Pretty Woman.
Period.
Yeah, thank you Pretty Woman.
Yeah, that's so wrong.
Kuna Gidola sema.
Unafanya mtu akose kazi. Hapana. No, that's so wrong.
Yeah. Mi nataka kusema mi sioni makosa ya Githaiga ama sioni makosa ya mtu yoyote kukataa kwenda mahali, kwa sababu unajua kitu ya kwanza huwezi itwa mwizi na uende ukae na mtu ambaye anakuita mwizi. Then kitu ya pili, Malisafi mwenyewe alisema kama upendi Mwiti na Mwiti kama anipendi mimi isifanye ati pia achukie Chicha ama achukie mtu mwingine, which is right. But pia Malisafi anafaa ajue acha kuleta ukabila, cause akileta ukabila, hii kitu ya ukabila Diana Rose ndiye alianza kuleta, aliletanga kwa time ya Chira mwenyewe akiambia watu msiende hiyo matanga ya Chira ni ya Wajaluo, mkae mbali. So yeye ndiye analeta ukabila, na hata kama akisema ati time ya Wakikuyu wanachangia Wakikuyu, time ya Wajaluo wanachangia Wajaluo, no. Hata mi nilienda pale nikachangia Nyamroli na mimi si Mjaluo na sioni mambo ya kusema ukabila, mtakuja kuharibu TikTok. Alafu Diana Rose uta control TikTok yoyote, kwa sababu hii TikTok si yako. Kila mtu anaweza kaa na kila mtu anaweza fanya kile anafanya. Alafu Chicha, Nilikuwa nategemea uniulizie hii swali. Mbona ule Mkisii alikufia US hakuchangiwa?
Nilikuwa nategemea uniulizie hii swali.
Mbona hujauliza hiyo swali?
Mbona ule Mkisii alikufia US hakuchangiwa?
Hapa
Alichangiwa, wewe ndo kukua Jiji Dola.
hapana, mbona alichangiwa but Diana Rose aliita mahali popote wamchangie? Hakuita mahali popote, hakuita.
Ah, hapana.
So yeye anataka tu kuleta kugonganisha watu na wivu na chuki, alafu tuache hiyo ukabila iishe. Aya, asante.
Alisema alikuwa aenda huko mahali kulikuwa na memorial huko US, alikosa fare. Diana Rose alikosa hata fare ya kumfikisha huko. Before then alikuwa anajigamba analeta hapo.
Ana roho mbaya.
Unajua hata siku ingine niliuliza Wakisii wanampelekea kesi, nikauliza hata kama ni akili mmekosa, mmepelekea Diana Rose. Hiyo siku alikuwa moderator hapo, nilijipata chini. Hata huko hakukanyaga, alikosa fare hapo hapo America, within America. Diana Rose hakupata fare. Thank you.
Haya,
Na hakuchanga.
haya.
Hey, teacher, ulikuwa unanyolewa ukisema, "Oh my God, what is happening? Oh, I think he's arrested. I think this is going on." Are you serious right now? Let me mute myself.
Yeah, anyway, I want to say pole kwa Diana Rose, nilikuchamba kwa sababu sikupendi. Kusema kweli, Diana Rose sikupendi, kuna roho mbaya. Nilikuchamba lakini nilipita, imaanishi ati nilitetea Peter Kioi. Nilikutusi na nikasema free Peter Kioi juu sikupendi. Mi sikudanganyi. Nilisema free Peter Kioi juu sipendi Diana Rose. Na wewe Peter Kioi, next time upigane na wanaume, upigane na mtu amebeba misuli kama Kolo, ang'oe hizo meno ang'oe hizo meno zimebaki kwa meno, hizo meno nne zimebaki.
Okay. Mwiti, do you have evidence? Mwiti, do you have evidence whatever you're talking about actually happened?
Karo wait, Karo wait. Next time Peter Kioi apigane na Kolo ndo amng'oe hizo meno nne zimebaki.
No, do you have evidence? Ah, come on. No, Mwiti is not about comment.
Asiende kupiga wanawake pia yeye asituletee.
Do you have evidence that actually you're talking about that actually happened?
Yaani, msifanye ati Peter Kioi kufanya makosa.
Sawa.
Mbona aende kupiga, mbona sangepigana na Chicha ndo amlalie nayo kitambi akose kuamka.
Okay. Okay. So what is this? Are you serious? Are you serious in life? Okay, I'm gonna mute.
No, Caro, let me say the truth
No, I'm gonna mute you. Are you? I think the way you're talking, you're very serious in life.
because you'll give Peter Kioi nini the leopard.
Then well, I am not giving anybody credit, but we want to see receipt, right? We want to see what the fuck went.
No, sipendi Diana Rose, sipendi Diana Rose mimi.
We are not listening to people that are actually saying whatever happened, but we are not seeing actually what happened. Are you understanding? This is somebody's life. Are you with me?
No, yeah, I know.
Are you with me at this particular time?
I know. I know, and every Caro and every actions have consequences.
Thank you. Ah, Mwiti, come on. All right. Okay.
Every actions, Peter Kioi should know every actions has consequences.
All right. I have to choose to believe you. You are right. Then I okay, all right. All right.
Yeah, tusimuenable aende akipiga watu hivyo hivyo ati hivyo hivyo.
Do you have evidence with the accusation that you're talking about right now?
But why he was taken her to hospital?
Now, do you have it? Do you have evidence with the accusation?
No, nakuuliza, si alikuwa anampeleka hospitali?
No, you don't ask me something that you everybody's like us. You know, you're assuming, but you don't have evidence upon.
Si he confessed himself?
Do you have evidence?
Si ali nini aliji he admitted he did it.
Do you have receipt? Come on, Mwiti. How do you know that shit? You know Mwiti, you like
But Peter Kioi admitted Koloama.
Peter Kioi aliadmit na akaomba msamaha online.
No, maybe.
Yes, si ndo namwambia next time asifanye hiyo
Come on.
Akasema alifanya on behalf of MCA.
makosa tena, ati ndo tumwenable.
All right, teacher, I said I'm gonna come to you next. You were not yet there.
Eh, pardon?
Mimi sasa hizo vitu za
Yeah.
Ana
Okay.
kutuambia unakuja unanikujia unanikujia wapi?
All right. So okay, Mwiti, so you think
Wewe aliadmit na akaapologize na hiyo story I think ilikuwa ishie hapo.
where oh, okay, all right.
Ilikuwa iende mbali hivyo sana.
So okay, all right. Then I'm
ya ni sawa Karo, mimi sina ubaya.
no Mwiti, then I'm wrong. It's okay.
Ya na Diana Rose na bado naongoja wale mapolisi wako.
Continue. No, it's okay. Continue with the story. You have the story.
Wewe Diana Rose.
Maybe I'm like a miles like back. I don't know what the fuck is going on, but right now I'm listening to you, so I'm gonna mute myself for you to continue.
Okay, Caro, thank you. Yeah, so Diana Rose na nilikuwa nataka kuinsistia Diana Rose. Wacha vile umeniblock ukinitukana huko ukisema ati nakufungulia. Mimi sikufikiriangi Diana Rose. Diana Rose, mimi ni msichana niko teenager. I am a teenager. Mimi sikufikiri wewe. Wewe ni ajuza. Like sisemi ati sitafika ajuza, lakini wache kunitishia na mapolisi. Sati na kuogopa hapo polisi, hiyo police station. I don't care. I don't care. Mimi I am a very very young nini. So Diana Rose niache.
Niache jameni, mimi sina chuki na wewe na sina time ya kuchukiana. Githaiga amesema anakuchukia na mimi nakwambia mimi sikuchukii. Mimi sometimes I agree with you, sometimes, most of the times I don't agree with whatever you are doing. Diana Rose, now we were very good friends until ukaanza hii mambo ya kierere. Kierere ukiko kwa kila mahali, kila mahali kwa kierere. Oh, ukiona birthday ya mtu ndio kierere umeenda kuchambana. Ukiona mazishi ya mtu kierere uko hapo number one. Hiyo kierere yako, kierere yenye umekuwa nayo ya kuchambana chambana na hiyo shingo yako kama ya Richiadore, hapo ndo tulikosania. Hapo ndo tulikosania mimi na wewe. Mimi sisemi mimi na Diana Rose we are enemies. Mimi hata akikuja Kenya niko ready kumwendea airport na maua. Diana Rose, me I'm not your enemy. Me I'm still we are, mimi I'm your friend. Lakini mimi I do not agree most of the times with the things that you say or the things that you do. Sometimes you get too personal with things. Hata kama tunachambananga, everybody is wrong in this app. Kila mtu tunachambananga tuko wrong. But sometimes si lazima ukuwe too personal with stuff. Just sometimes elewa, learn to learn things quickly. Si ati unaanza kupigia makazi za watu, ati futa huyu kazi, ati shikisha huyu polisi, shikisha sijui na tupendane. Diana Rose, don't be a sadist. Because you are a sadist. Don't be a sadist. Kama sasa ulikuwa unaambia Samira kona mafi kwa mkundu. Mbona unaambia hivyo na Samira akona bibi wawili? Huyu ameachana na huyu mmoja. Huyu bibi mwingine anasikia aje? Do you ever think huyu bibi mwingine ukisema Samir akona mavi kwa batanye, huyu bibi mwingine lakini shwali mavi kwa mkundu.
Wewe naye ni kama unachamba Samiri chini, kama unachamba cha Samiri indirect mwiti.
Kwani sasa Samira hajui kuoga? Samira anunuliwe Gillette pia yeye. Kwa Amerika hajui kusinini kuridi. Alikuwa anaonyesha ana benta mavi akienda aseme huko. Aseme huko kwa nini? Sasa vitu vingine wanaume pia mjifunze usafi. Wanaume mnajifunza usafi. Sasa ati mnaenda kunyonga, unaenda unapanua miguu na kumbe hujadili. Sasa una hiyo ni aibu gani? Tutakuteteaje Samir? Tutateteaje Samir sasa? Anyway, nimeshuka kwa herini guys. Bye bye. I'm sorry.
Haya. Mimi
Acha nishuke.
Kenya naweza sema, Sonkei unataka.